Naam, karibu kwenye taarifa za KTN Leo. Tume ya EACC inatarajiwa kuanza kuwachunguza wabunge ambao wanashukiwa kudai marupurupu ya mafuta ya magari yao na yale ya safari za nje. Uchunguzi huo pia utajumuisha wafanyikazi wengine pamoja na idara inayohusika na ununuzi bungeni. Akiwasilisha ripoti ya mfumo wa uhasibu wa fedha bungeni, afisa mkuu wa EACC Halakhe Waqo alisema kuwa mapungufu mengi yamejitokeza na yanahitaji kushughulikiwa haraka iwezekanavyo.
Makabiliano baina ya Wakenya waliochoshwa na ufisadi na maafisa wa polisi. Mkenya nguvu zake zikiishia hapa, huku kiongozi aliyemchagua kumletea maendeleo na kuilinda mali ya umma akitanua misuli hata zaidi ya kuvuna asipopanda. Hili limedhihirika hii leo baada ya ripoti iliyofichua jipya la kushtua na kuongeza maovu miongoni mwa viongozi serikalini, haswa wabunge. Halakhe Waqo alimkabidhi spika wa bunge Justin Muturi ripoti ya huduma kwa wabunge iliyoonyesha mapungufu ya mfumo wa fedha unaowaruhusu wabunge na wafanyikazi wengine bungeni kufyonza mali ya umma watakavyo.
It shows that it is in millions that could be at risk of loss.
Katika ripoti hiyo, wabunge wamekuwa wakijaza magari yao mafuta kwa kutumia fedha za mlipa ushuru bila hesabu na kuwaibia Wakenya makumi ya mamilioni ya pesa, kutilia saini wabunge wasiokuwepo ili walipwe fedha, wabunge wa zamani kuendelea kupokea mishahara wakiwa majumbani kwao, wabunge kugushi stakabadhi za safari ili walipwe marupurupu manono, pamoja na wengine kulipwa bila kuonekana vikaoni wala kutekeleza majukumu yao.
That I would like Mr. Halakhe to address. And as you may well appreciate, I don't deal with payroll.
We will not just look at the former members of parliament. We look at the former members who have names there. We will look at the current members. We are not just looking at parliamentarians. We will also be looking at members of staff because they are there.
Justin Muturi ambaye pia ndiye mwenyekiti wa tume ya huduma bungeni alidai kutoshtuliwa na ripoti hiyo inayotolewa wakati tayari EACC inakabiliwa na hisia mseto miongoni mwa Wakenya kuhusu shughuli zao zinazotajwa kuwa za uhusiano mwema tu na kutiliwa shaka katika kuleta manufaa kwa Wakenya.
You don't fight corruption through PR exercises like they are doing. If they are serious, let them charge people, let them prosecute. If they have a good case, let them do conviction. But these PRs, Kenyans will ask them at the end of the day, what's on the table? What have you done the last 5 years?
It's my expectation that once we arrive at individuals who have problems, they must be punished.
Baada ya ripoti hii iliyoanza kushughulikiwa Februari mwaka huu, EACC inatarajiwa kuungana na vitengo vingine vya upelelezi nchini ili kuwachunguza wabunge na maafisa wengine waliopatikana na hatia na kupendekeza wachukuliwe hatua za kisheria. Lofty Matambo, KTN Leo, Nairobi.
Kwingineko ni kwamba familia moja mjini Kitengela inaomboleza kifo cha mtoto wao mwenye umri wa miaka 4 aliyekufa maji. Mtoto huyo alianguka kwenye shimo la maji lililokuwa limewachwa wazi pale alipokuwa akicheza na wenzake.
Hili ndilo shimo la maji lililokatiza ghafla maisha ya mtoto mwenye umri wa miaka 4 katika mji wa Kitengela hapo jana. Philip Munene alikuwa akicheza na wenzake wakati alipokutana na mauti yake katika shimo hili lililoachwa wazi katika eneo la ujenzi.
Mtuma kwa duka, lakini vile tu mchezo ya watoto akapita kwa duka na akaelekea mahali kuna tank, na kwa dakika kidogo tu nikaitwa nikaambiwa mtoto ameingia kwa maji. Lakini nashukuru Mungu, sina maneno ya kusema kwa sababu Mungu ndiye ajua yote. Alikuwa kijana wangu nampenda, lakini nashukuru Mungu kwa sababu ya muda ambao tulikaa na yeye, na nashukuru tu. Nasema jina la Mungu litukuzwe.
Watoto hao walipomwona mwenzao anakufa maji, waliwaita watu waliokuwa karibu kwa ajili ya kuwasaidia.
Nilikuja nikapata mtoto ameanguka kwa shimo, tukajaribu kuokoa maisha yake.
Tukamchukua, tukamfinyafinya tumbo juu alikuwa amekunywa maji kabisa kabisa. Tukiwa hii hali ya kufinya tumbo, tukachukua mtoto tukampeleka hospitali Pona. Tukaenda tukaita daktari ampatie oxygen, akaongezewa oxygen. Vile akiwa tu hali ya kuongezewa oxygen, mtoto akaaga, akatuacha, na walikuwa watoto wawili. Vile walikuwa watoto wawili, ndugu yake ndio aliweza, watu ndio waliweza kumuokoa. Huyo hakuumia, hakukunywa maji, akapewa first aid, kukawa hivyo. Lakini tungeomba tu juu tuko na watoto, hii shimo iweze kufunikwa. Juu watoto wanachezeanga pahali hapa, kifuniko at least tutakuwa na raha.
Babaye mwenda zake anaelezea uchungu alionao kwa msiba uliowafika.
Sijui niseme nini, kwa maana ishafanyika, imefanyika, na ni kijana wangu wa kwanza ambaye nilikuwa nimependa kwa roho yangu yote. Sasa labda tu niambie Mwenyezi Mungu anibariki na anipe neema mimi na jamii yangu, na pia atusaidie na mtoto mwingine ambaye atareplace Nene.
Huzuni iliwakumba wengi waliofika hapa kujionea kilichojiri. Mwakilishi wa wadi ya Kitengela Daniel Kanchori alikosoa mwenendo wa wajenzi kuacha mashimo kama haya katika maeneo ya ujenzi.
Leo tumepoteza mtoto kwa sababu ya shimo hizi za mijengo zinazoendelea, ambayo ni kinyume ya sheria. Nyumba inafaa kuwa imefenziwa mjengo ukiendelea. Shimo hizi ni mingi sana katika mji huu wa Kitengela, na maafisa wa health na wale wanahusika na ujenzi wamezembea kazini na inahatarisha maisha ya watu wengi, na ni wakati hawa waondolewe, wengine waingie, maana hatutaendelea kupoteza maisha kila wakati.
Wakazi wa Kitengela wanaomba mamlaka husika kuhakikisha kuwa wanaoendesha shughuli za ujenzi katika eneo hilo wanazingatia kanuni zilizowekwa. Mary Kilobi, KTN Leo.
Naam, kwingineko ni kwamba wakazi wa kijiji cha Losogwa huko Nyahururu wamesherehekea minofu ya nyama ya kiboko baada ya maafisa wa KWS kumuua kiboko huyo anayedaiwa kuharibu mazao ya mashambani mwao. Punde tu baada ya kuuawa kwa kiboko huyo, wenyeji waliweza kuchangamkia mzoga wake na kuufanya kuwa kitoweo. Mashirima Kapombe anatupa maelezo zaidi.
Kila mmoja alijikakamua kubeba kipande chake, huku wengine waking'ang'ana kupata kitoweo cha jioni baada ya maafisa wa huduma kwa wanyamapori KWS kumuua kwa kumpiga risasi kiboko anayedaiwa kuwababaisha wakazi wa Losogwa hapa Nyahururu, zaidi ya kilomita 150 kutoka mji mkuu wa Kenya, Nairobi.
Bado tukiwa wakulima hatujalipwa, na tumeandika forms nyingi sana ambazo mpaka wakati huu hatujalipwa mimea ambayo imeharibu.
Wakulima wa eneo hili walionekana kusherehekea sikukuu ya mapema, sio tu kwa nyama bali pia kutokana na kuondolewa kwa kero kwa mashamba yao. Wakulima hapa wanadai kuwa viboko wamekuwa wakiingia mashambani mwao na kuharibu mazao. Majira ya jioni pia hatari kuu huwa usalama wa wakazi.
Imekuwa tishio kwetu sana, imekuwa ikitusumbua sana usiku. Hata tungekuja usiku nyumbani, ikifika saa 1 inakuwa imetokea.
Kamati inayosimamia uhifadhi na kufidiwa kwa wakazi baada ya kupata hasara zinazosababishwa na wanyamapori imelalama kuwa fedha za kuwafidia wakulima zimecheleweshwa.
People in so many areas within Laikipia experience a lot of human wildlife conflict with buffaloes, with elephants, with hippos and lions and so many other wildlife.
Licha ya kuwa mara hii maafisa wa KWS hawakuondoa mzoga wa kiboko na kuwaacha wenyeji washerehekee nyama ya bure, wito umetolewa kwa wakazi kutochukua hatua mikononi mwao katika kudhibiti kero la wanyamapori. Mashirima Kapombe, KTN News.
Kwingineko ni kwamba wengi walemavu katika kaunti ya West Pokot huishilia kufichwa majumbani na hawajawahi kuonekana hadharani. Haya yalibainika kwenye hafla ya maadhimisho ya siku ya walemavu, huku mtindo huu ukihusishwa na itikadi za kijamii zinazowanyima walemavu wengi nafasi ya masomo na hata misaada mingine ambayo ingeboresha maisha yao.
Wakazi wa West Pokot hujivunia utamaduni wao ikiwemo maisha ya ufugaji. Lakini kudumisha haki za walemavu imekuwa changamoto. Hali hii huzidisha unyanyapaa dhidi ya walemavu katika eneo hili.
Huyu hapa mwakilishi wa wakfu wa Netherlands Harambee.
Kama una ulemavu wote ni kama kitu ambao labda ni laana. Kwa hivyo watu wengine wanaona afadhali hata siku ya census unauliza hakuna mwingine, na kumbe labda kuna mtu huku.
Robert Kisaka anaelezea yanayowakumba walemavu eneo hili.
Pokot County ni kama bado tunajificha kidogo, hatujajulikana kama tupo, tunaonekana mabarabarani na labda njiani njiani, lakini kwa manyumba tumefichwa.
Waziri wa Utamaduni, Michezo na Masuala ya Kijamii wa kaunti ya West Pokot, Rhoda Rotino, ameratibu hatua za serikali yake kurekebisha hali ikiwemo ufadhili wa elimu na nafasi za kazi.
We are ready to work with the disabled as individuals, and we are ready even to include them in every department and everything that they need, because we know that we are actually serious on the provision of the Constitution.
Takwimu za shirika la utafiti wa watu wenye ulemavu nchini Kenya zinaashiria kwamba asilimia 4.6 ya Wakenya wana ulemavu wa aina moja au nyingine. Hali hii huwanyima nafasi za kuboresha maisha haswa kupitia elimu.
Na wazazi wenye watoto pia nataka kuwashukuru kwa ku make sure ya kwamba hamufichi watoto nyumbani, bali mnawaleta mbele ili wakuje wapate elimu.
Kwenye hafla hiyo mjini Kapenguria, walemavu walipokea vifaa vya kurahisisha maisha ikiwemo mikongojo. Lakini hali ngumu ya kimazingira na umaskini vinazidi kufanya hali kuwa ngumu zaidi kwa walemavu hususan mashambani. Mark Namaswa, KTN Leo.
Na basi barabara kabisa mtazamaji, nachukua mapumziko mafupi, lakini nitakaporudi basi tutakuwa na yale makala kutoka taifa jirani la Somalia, na vile vile baadaye katika sehemu yetu ya pili hii leo basi tutazungumzia mengi kuhusiana na kivutio cha utalii kilichoko mjini Thika maarufu kama 14 Waterfalls. Lakini kabla yote hayo tupate kamusi ya leo. Kwenye kamusi ya leo tunaangazia neno hadhirina. Hadhirina ni washiriki au wahudhuriaji. Mfano katika sentensi, hadhirina walianza kuondoka mmoja mmoja kwa kuwa hakuna lolote jipya alilolisema katika hotuba yake. Naam, karibu tena. Moja kwa moja basi tuelekee kwenye taarifa inayofungamana na maradhi ya saratani. Mtoto mmoja aliye na umri wa miaka 4 amerejeshwa humu nchini kwa lazima kutoka taifa la India kwa kukosa shilingi milioni 5 za kugharamia matibabu ya ugonjwa wa saratani ya damu. Wazazi wa Princess Nyambura wamesema kwamba hawawezi kumudu gharama ya juu ya matibabu hayo na hivyo basi kuwataka Wasamaria wema kujitokeza na kuwasaidia. Ni Kuambua na maelezo zaidi.
Ulikuwa mkutano uliotawaliwa na mchanganyiko wa hisia za furaha na huzuni pale mtoto huyu mwenye umri wa miaka 4 alipofika katika uwanja wa kitaifa wa Jomo Kenyatta na kulakiwa na babake mzazi baada ya kuwa nchini India kwa muda wa miezi 4 aliyokuwa akipokea matibabu ya ugonjwa wa saratani ya damu. Ila la kuhuzunisha zaidi ni kuwa mtoto wa Princess Nyambura amelazimishwa kurejea nyumbani kutokana na ukosefu wa pesa za kutosha kufanikisha matibabu yake.
Nikashikwa na stress sana, kasikia kuanguka kama juu sikuwa na uwezo. Sasa nikashuhulisha Mungu, sasa kwa nini inafanyika kwangu? Lakini ka understand condition ya mtoto wangu imekuwa baya, manake amekuwa ICU. Juu wakati alifika ICU alienda akagojeka ugonjwa ingine.
Siku ya leo nimesikia vibaya sana kuona pahali nilitoka ndio narudisha mtoto wangu tena. Pahali walisema haiwezekani ndio narudisha mtoto wangu tena.
Ndio masaibu yaliyokumba familia hii, huku umaskini ukizidi kuwasokota. Juhudi zao za kuchangisha fedha zimeambulia patupu na suluhu kusalia moja tu, wao kufukuzwa kwenye hospitali. Lakini katika majonzi, yeye husalia mwenye furaha bila kujua maisha yake yamo kwenye kipimo cha muda tu.
Yeye anafurahi akiona tunarudi Kenya, lakini mimi kama mzazi na feel vibaya juu najua ile pesa yote tumespend yuko Kenya, huko India, sasa imekuwa nothing. Ile treatment alikuwa ameanziwa sasa itabidi irundiwe tena afresh. Ile pesa yenye tulikuwa tumetumia huko sasa itabidi tu ili ikue chini, ianziwe tena, to start kulipa pesa tena.
Mahali nimefika sasa ni mahali tu naambia Unaambia tu Mungu, huyu mtoto nimerudishiwa saa hii, sijarudishiwa nikijua kuna mahali kwingine naweza mpeleka. Hata kwenda naye kwa nyumba tu, unaambia God tu ingilia, kwa sababu hakuna mahali kwingine unaweza mpeleka. Na si ati ni dawa nimempelekea, ni kansa na Kenyatta walikuwa wameshindwa nayo.
Kulingana na madaktari huko India ni kwamba hali ya Princess inahitaji huduma za dharura na kuondoka kwake India kunaweza kuhatarisha maisha yake zaidi. Matumaini ya malaika huyu sasa yanasalia kwenye giza totoro na kubaki na ombi moja tu, msamaria mwema kujitokeza kuunga mkono kusaidia kumrejesha mtoto huyu nchini India kwa matibabu.
Tafadhali mnisaidie hii mzigo niweze kurudisha mtoto wangu India.
Hospitali ya Kitaifa ya Kenyatta ilitangaza kuwa hawana uwezo wa kutibu hali ya Princess na hivi basi kumpa ushauri kuwa hayatafute matibabu hayo nchini India. Japo mtoto Princess anafurahia kurejea hapa nchini ambapo ni nyumbani, wasiwasi mkubwa ni kwamba huenda yale matibabu yalikuwa yameanza kule nchini India yakaambulia patupu na kumbidi ayanze tena upya. Nicholas Omboa, KTN Leo, Nairobi.
Na basi mtazamaji, nachukua mapumziko mafupi, nitakaporudi nitakuwa na taarifa za michezo na kusihi usiende mbali. Kufungamana na uchaguzi wa FKF ni kwamba baadhi ya wagombea kiti cha urais cha shirikisho la kandanda humu nchini wanataka awamu ya kwanza uchaguzi kusimamishwa, huku wakidai kwamba uchaguzi huo umekuwa na hitilafu kadhaa. Wagombeaji wa uchaguzi hao pia wanadai kwamba wapinzani wao wamehusika pakubwa katika kuondoa majina kwenye orodha iliyotolewa na shirikisho linalosimamia uchaguzi. Robinson Okenye basi ametuandalia taarifa hiyo.
Baada ya kusubiri kwa zaidi ya miezi miwili, hatimaye leo awamu ya kwanza uchaguzi wa kandanda iling'oa nanga katika vituo vya kupiga kura nchini. Hata hivyo, kulikuwa na madai kutoka kwa baadhi ya vituo kwamba baadhi ya majina ya wapiga kura yalikosekana kwenye orodha iliyotolewa na tume inayosimamia uchaguzi nchini.
Wa clubs unapata either mtu jina yake imetolewa hapo ama ile club ambayo inafaa kuvote hapa Makadara haiko kwenye list. Ukiniuliza honestly, exercise ingesimamishwa.
Huku hayo yakijiri, baadhi ya wagombea kiti cha urais katika shirikisho la kandanda nchini wamejitokeza kudai kwamba uchaguzi huo usimamishwe, wakisema kuwa orodha ya wapiga kura iliyotolewa na tume ya uchaguzi nchini ilikuwa na itilafu, jambo ambalo lingeathiri uchaguzi huo.
It is a clear indication that this election, the registrar for delegates who are seeking to vote in this process has been adulterated.
Figures, the numbers, the facts are all changed, and that cannot lead to any credible elections.
Wagombeaji hao pia walidai kwamba mpinzani wao Nick Mwendwa alihusika katika kuibadilisha orodha hiyo kwa kutumia mbinu za kiteknolojia.
Is his profession. I mean, so let us be honest. You know, sometimes as Kenyans, we don't want to speak the truth, and then we go out there and complain behind the cameras.
Kwa upande wake, Nick Mwendwa alikana madai hayo huku akidai kwamba vilio vya wapinzani wake ni dhihirisho la ushindi wake.
Conceding defeat early by complaining because they have not worked. You know, in life you have to work to get something. My hands are folded because I'm working. Where are they? Elections are going on.
Huku awamu ya kwanza uchaguzi ikiandaliwa hii leo, awamu ya pili inatarajiwa kuandaliwa tarehe 7 mwezi Disemba. Robinson Okenye, KTN Michezo.
Na kwingineko basi ni kwamba ama nitapata maagizo kutoka kwa mwelekezi wangu, naona kuna mkanganyiko hapa. Tukiachana na taarifa hiyo ya michezo kwa sasa, basi mtazamaji, tutaweza kuchukua maoni kwa sababu naona kuna mkanganyiko hapo kwenye shughuli ya uchaguzi ya kandanda katika maeneo mengi ya humu nchini ilikumbwa na vurugu, huku wapigaji kura wakilalamikia kubadilishwa kwa orodha ya vilabu na kutowajibika kwa tume inayosimamia uchaguzi huo. Abula Ahmed ametuletea taswira ya uchaguzi huo katika maeneo tofauti ya humu nchini.
List imetolewa na board. Hiyo list is not even certified by the chairman of the board, Mr. Korir, hajasign. The CEO of the board, Mr. Sakwa, hawajasign hiyo list. Now utata ni kwamba watu wana complain, watajuaje if it is the genuine delegate list from the board?
Nyeri sub branch had 32.
Teams, clubs which were supposed to participate. Yesterday, from the website, we found only 7. Kirinyaga sub-branch had registered 36, which were agreed and approved. Kwa website yesterday, we found 20. When we tried to call and know what is happening, we were told to continue with the election.
Tumefika hapa kwa lengo la uchaguzi, lakini ajabu ni kwamba Mombasa iko na vilabu 56 na tunaambiwa tupige kura kwa vilabu 12 peke yake. Kulingana na kanuni zilizopo, vilabu 12 vilivyowekwa, visita ni vya kutoka sub branch na sita ni kutoka branch. Kwa hiyo ina maana kura zitapigwa na vilabu 6 peke yake.
Stadium tumefunga tangu mwezi uliokwisha kwa sharia ya uwanja watengenezwa. Kwa hivyo hiyo election ilikuwa haifanyiki hapa stadium. Because kama ingekuja na barua ya authority tungewaruhusu, lakini barua hawana, hawajalipa. Kwa hivyo election hapa stadium haitofanyika. Hii mzozo yao sisi stadium haituhusu.
Na mtazamaji, basi kufikia hapo nahitimisha taarifa za KTN Leo michezo kwa hivi sasa, lakini sio mwisho mwa taarifa zetu, kwani baada ya muda usiokuwa mrefu nitarudi katika awamu ya pili, yani KTN News, nikiwa na makala maalum ya Tembea Kenya na vile vile sehemu ya mahojiano, tukiangazia kivutio cha kule mji wa Thika maarufu kama 14 Waterfalls, na kusihi usiende mbali.